في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله غني والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah. Kazi basi. Wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Mustafana Maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuri fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuneemesha, tumeamka vyema na amani tele, na tumekutana tena katika darasa yetu insha Allah. Kama kawaida, kwa uwezo wake na fadhila zake tutaendelea kwa namna na kwa kiasi atakachotupangia. Leo tutasoma kuanzia aya yetu ya 5, aya ambazo zinaelezea uthibiti na uhakika na uwepo wa watu kufufuliwa baada ya kuwa tutakufa. Lakini pia ndani yake tutasoma namna Mwenyezi Mungu anavyotuhadharisha na shetani, tumfanye adui kama yeye ambayo ni adui kwetu. Lakini mwisho katika aya tutakazosoma leo tutasoma malipo ya waumini na malipo ya makafiri. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika waumini.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kama kawaida tutasoma kwanza neno kwa neno, kisha tutakuja kudondoa kama nafasi ya irabu tutaipata, lakini vyombo vya kibalagha kidogo, mufradati lughawia, na pia tutaangalia fiqhul tafsir kama muda upo, kama tunavyofanya kila siku. Ya ayuha nnasu inna wa'dallahi haqqun, enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Ndio hapo hapo bwana, jana tulimaliza pale, tulivuta tukamaliza, au sipo? Nikumbusheni aya ya tatu leo. Kwa hiyo leo tunaanza aya ya tatu. Kwa hiyo mnataka na huko tupite, tulisoma jana hizo. Sema tulikaa sana katika aya moja na akili yenu ikakaa pale, lakini aya zote tulizisoma. Au kuwe jana tulizisoma zote, tulizisoma zote. Sasa turudi nyuma, watu wanakwenda mbele bwana. Aya. Ya ayuha nnasu dhkuru ni'matallahi alaykum, tulisoma Sheikh. Enyi watu, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu kwenu. Hal min khaliqin ghairullahi, hakuna anayeumba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yarzukukum minas samai wal ardi, anawaruzuku kutoka mbinguni na ardhini. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Fa anna tufakun, basi wapi mnapogeuzwa. Wa in yukadhibuka, na wakikupinga wewe hawa, faqad kudhibat rusulun min qablika, hakika walipingwa mitume mingine mingi kabla yako. Wa ila Allahi turja'ul umuri, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndiyo mambo yote yanakwisha. Tulisoma jana eh? Tulisoma eh? Tuende mbele au tuendelee bwana? Shehe mwenye vipi? Ulilala, na hiyo ndio faida ya saumu. Moja katika utamu wa saumu kulala. Basi anataka fiqhul hayat tayari bwana, twende mbele bwana. Maisha yenyewe mafupi haya. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, maisha ya kilimwengu yasiwaghuri. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, maisha ya kilimwengu pamoja na utamu wake na raha zake yasiwababaishe, yasiwaghuri haya maisha. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na awala asiwababaisheni kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwababaisha. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, hilo neno huyu usiliache. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, lakum aduwwun, ni adui yenu. Sawa. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, lakum aduwwun, ni adui yenu tu, hawezi akawa mwema kwenu. Ndio maana ya kutanguliza hiyo jaru wa majururu. Fattakhidhuhu aduwa, Basi nanyi mfanyeni ni adui kweli. Innama, hakika mambo yalivyo na desturi zake, huyu yad'u hizbahu, anaendelea na ataendelea kulingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe ni katika watu wa moto. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid, wale ambao wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake wana adhabu kali. Walladhina amanu, na wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakatenda njema, lahum maghfiratun, wanamsamaha, wa ajrun kabirun, na malipo makubwa. Afaman, hivi yule mtu ambaye zuyina lahu suu amali, amepambiwa uovu wa vitendo vyake, faraahu hasana, akaviona vitendo hivyo viovu kuwa ni vyema, atafanana na yule ambaye hakupambiwa? Hapo kuna maneno yameondoka, eh? Jawabu tutaona mbele. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu yeye yudhillu man yashau wa yahdi man yasha, humpoteza amtakaye na humuongoza amtakaye. Fala tadhhabu nafsuka alaihim hasaratin, nafsi yako au roho yako isitoke kwa kuwasikitikia. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarati, ingekuwa sio Qur'ani kisa fala tadhhabu nafsuka hasaratin alaihim, yani roho yako isitoke kwa kuwasikitikia. Inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu alimun bima yasnaun. Bwana, mbona utulie? Unanitia wasiwasi. Mjuzi mno kwa yale wanaoyafanya. Hizi ndio aya tutakazosoma leo. Haya, turudie tena. Na hii kurudia neno kwa neno, maana yake unaweza siku moja ukakumbana na imamu msikitini anazisoma hizi, basi wewe usipate tabu, ujue anachokisoma ni nini. Kwa hiyo hifadhi, na vizuri ungekuwa una msahafu mkononi unaandika. Leo nilisema neno, watu wengi naona wanakuja kusikiliza tu, hawana msahafu, hawana kusoma Qur'ani kwa kuitizama ni bora zaidi na ina thawabu nyingi sana, na moja katika vitu vinavyotia nuru macho yako, lakini pia vinavyosababisha uwepesi wa kuhifadhi. Moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, bora katika mambo bora kabisa ni kuisoma Qur'ani kwa kuitizama. Kwa hiyo leo inshallah nimekustukiza, lakini kesho ukikusudia darasa hii, njoo na msaafu, njoo na msaafu upate kutizama. Semeni inshallah, kwa sababu ndani yake utaweza kuandika taaliki, kisha ukiwa nyumbani unapitia. Hivyo unavyofanya utanisikiliza, alafu ukiondoka utaniachia mie mwenyewe hayo, japokuwa mimi nataka bado yaendelee kuwa nayo, lakini ninachokitaka zaidi wewe uondoke nacho. Umeeleweka vizuri? Ndio maana mimi kukaa hapa. Ya ayuha nnasu, narudia tena, enyi watu, inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Tutaeleza. Fala yaghurrannakum fala taghurrannakumul hayatu dunya, haya maisha ya kilimwengu haya yasiwababaishe haya. Ahadi ya Mungu Ni kweli huko tunapokwenda. Haya maisha ya kilimwengu yasiwababaishe, yasiwababaishe. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwaghuri akawatoa nje ya njia ya Mwenyezi Mungu mwenye kuwaghuri. Yani asitokee yoyote akawatoa nje ya njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani ni adui yenu tu. Shetani ni adui wenu tu, sawa eh? Fattakhidhuhu adu, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui, msichukue kwamba ni mshikaji wenu. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu, kwa sababu siku zote anawaita na ataendelea kuwalingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, wawe katika watu wa moto, waliyadhu billah. Alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, lahum adhabun shadidun, wana adhabu kali makafiri. Walladhina amanu, na ama wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema, lahum maghfirah, wana msamaha, wa ajrun kabir, na malipo makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Afaman, hivi yule mtu ambaye, afaman, hivi yule mtu ambaye zuyina lahu suu amali, amepambiwa uovu wa matendo yake, faraahu hasanan, akayaona kuwa ni mema hayo maovu, atafanana na yule ambaye hakupambiwa uovu wa matendo yake? Sawa sawa. Jawabu, la yastawiyani mathala, hawafanani. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu yudhillu man yasha, humpoteza amtakaye, wa yahdi man yasha, na umuongoza amtakaye. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuongozwa. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tadhhabu nafsuka alaihim hasaratin, nafsi yako isitoke kwa kuwasikitikia. Nafsi yako, kama aya nyingine katika Suratul Hijr anasema fala tahzan alaihim, usiwahuzunikie. Katika Suratul Kahfi fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Ndio aya kama hizi. Yeye anaambiwa wewe piga kazi tu. Sasa hapo utakuja kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi yake kwetu. Allah, sawa eh? Inna Allaha alimun bima yasnaun, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anayajua vizuri bima yale yote yasnaun, wanaoyafanya. Hizi ndio aya zetu za leo. Robo saa iliyobaki tuzitizame kwa namna ya undani kidogo, tupate faida tuondoke. Ya ayuhan nas, katika Qur'ani kuna namna nyingi za Mungu anazotumia kuwaita watu. Kuna ya ayuhan nasu, ya ayuhal mu'minuna, ya ayuhan nabiyyu, qul ya ibadi alladhina. Lakini kuna pahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hawaiti watu kwa sifa zao wala kwa hali zao, huwaita kwa ubinadamu wao wote. Na aya ya mwanzo katika nidaa ilikuja kuhusiana na hilo, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum Walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sadaqallahu alazim. Hii ndio ni aya ya kwanza katika Qur'an. Ulingano wa kwanza katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anaongea na watu wote. Inatufundisha vitu vingi. Kwanza, hata wewe mtu wa dawa, zungumza na watu wote basi na kuangalia imani zao, kabila zao, nafasi zao, rangi zao, misikiti yao wanaoswali. Ni moja katika aya zinazotuonyesha sisi kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka sote. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu anatutaka sote. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Unaziona aya hizo? Hapa Mungu anaongea na watu. Yaani kuna wakati Mungu anaongea na watu wote. Inshallah tuendelee kukaa darasani tuone tofauti hizi. Kwa nini hapa Mungu anaongea na watu wote? Hapa kwa nini anaongea na waumini? Hapa anaongea na makafiri. Qul ya ayyuhal kafirun. Umeona? Inshallah muda hautoshi wa hapa ki Ramadhani, lakini nje ya Ramadhani muda unatosha, na alhamdulillah wengine sie tupo tumejitoa sadaka kwa ajili ya kazi hii. Tuseme ni inshallah. Tena inshallah. Ningependa umma kama huu baada ya Ramadhani upatikane kama hivi. Wallahi tukiwa kama hivi tutakuwa mbali sana na dini yetu itanyooka sana, itasimama. Lakini maal asafi shadid, kwa hizo aya tutakazoziona mbele utaona. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema anaongea na nani? Na watu wote. Watu, nikisema watu wote, kuanzia wote mpaka wote, hawatoki wazungu wala wazaramu, wote, ili mradi kila mtu yumo katika maneno haya. Fahimini? Ya ayuhan nas, enyi watu Waislamu, enyi watu Wakristo, enyi watu Mayahudi, enyi watu Manaswara, enyi watu mapagani, Mabudha, wote nyinyi watu wote na mu'takadati zenu. Anaongea na all spiritual. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mungu kweli, kwamba Mwenyezi Mungu iko siku mtakufa, hakuna hata mmoja katika nyinyi ambayo itamkosa ahadi hiyo. Innal mauta haq, sawa. Innal munkara wan nakira haq. Budha, Yahudi, wewe, mimi, tutakutana na maswali kaburini, haq. Hakuna mtu atachomoka. Jipange, sote tujipange na kuulizwa ulizwa, na kila kitu kitaulizwa, ila wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawarehemu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Maana yake shehe, kuulizwa ulizwa sio jambo zuri. Hata wewe hapo kibaruani kwako akitokea bosi wako akakuuliza tumefeli, hebu leta kitabu, leta kitabu cha mauzo, unatoka. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad alisilimu, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimesilimu.
Akaambia umesilimu, jipange. Jadidi safina fa inna al-bahra amiq. Jadidi safina, ambia jipange, yani likarafati vizuri jahazi lako la Uislamu. Fa inna al-bahra, kwa sababu bahari inayotembea jahazi hilo kina chake kirefu, akimaanisha huku katika Uislamu hakuna spoti spoti. Yani ukisema imeandikwa, ukipuliza imeandikwa, hata imo. Wewe unaona kitu cha kawaida. Jadidi safina fa inna al-bahra wa akthiri zada fa inna safara tawilun. Akasema chukua chakula kingi sana, safari unaokwenda ni ndefu, aishi sahihi. Maanake kuwa na matendo mema yanakuletea thawabu nyingi sana. Wahafifi alhamla, na punguza mizigo mizito. Alhamla hapa Mtume amekusudia midhambi ile. Hafifi alhamla, mizambi punguza madhambi. Fa inna naqida basir. Sehemu nyingine akisema fa inna akabataka uti. Huko mbele kuna mtu kizingiti chake ukivuki, yani huyo mtu huko mbele anaopiga mahesabu kukupekua haongeki. Hapa sasa hivi unaweza kuchukua mirungi. Unajua mirungi? Hamjui? Bangi. Hamjui gani bwana? Basi nibadilisha majina. Gati. Mirungi sasa hivi inaitwa maini. Ndio maini. Yaani nimebadilisha badilisha badilisha majina ili mtoke. Sigara inaitwa fegi. Ndio sigara tu. Uislamu hauzingatii majina, unazingatia maana ya kitu. Dinul Islam huwa dinul maani la dinul asma. Mwanamke wa nje ukimwita demu, ukimwita hawara, ndio huyo huyo tu. Sawa? Kwa punguza hayo, kwa sababu uko mbele kuna mtu ana habari ya majina yeye. Lete tuone, lete tuone. Sasa sijui unakwenda na makapu mangapi? Ndio Uislamu ulivyo. Yaani ile siku ukisema ana Muslim, basi ujue unakumbana na hayo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu an la takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Umeelewa? Yani inna wa'da Allahi haq. Jamani, ahadi ya Mungu kuhusiana na sisi kuanzia maisha yetu yote, kifo chetu, maisha yetu ya barzakhi na yatakayotokea huko, na kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa, hakuna. Hakuna cha mchezo mchezo hata kimoja. Yani ukiondoka hapa sema inna wa'da Allahi haqqun. Mwenyezi Mungu ana ahadi na wa'di, ana ahadi na wa'di. Ikitamkwa wa'di kama hivi, basi amekusudiwa yale mazito mazito, ahadi yale mepesi. Yale mazuri tutakayolipwa yanaitwa nini? Ahdi, ain he dal. Yale mabaya watakayolipwa wenye kulipwa yanaitwa wa'di, wau ain dal. Umechukua hicho kitu? Umeelewa? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anakuambia inna wa'da Allahi haq. Hapa azungumzii pepo, azungumzii, anazungumzia adhabu, moto, sijui kusimama, yale mateso mateso yale, kukaa kaburini, ile kuingia tu kaburini na kubana, hakun. Ardhi ina sehemu yake, ukifika tu kichwa kwanza ardhi na ngoja na mimi kwanza nijilipize kidogo, umenikanyaga vya kutosha. Ya huku inakwenda huku, ya huku inakwenda huku, mpaka mbavu zako zinapishana. Inna wa'da Allahi haq. Ndio akasema fala taghurrannakumul hayatu dunya, Nuni taukidi, yasiwaghuri haya maisha ya kilimwengu, mkajishaua. Umekaa duniani unaona raha, kisa tu una pesa ya kula, una madaraka, umesoma, una watoto, una wenyeji, unachokitaka kusema unakisema, unachotaka kukifanya kinafanyika, unapotaka kwenda unakwenda. Fala taghurannakum alhayatu, yasiwaghuri haya maisha ya kilimwengu, yasiwaghuri. Wewe kumbuka nini? Wa'da Allahi haq. Dunia hakukatazi Mwenyezi Mungu kuishi hapa duniani, lakini isikughuri. Wala tansa nasibaka mina dunia, chukua unachokitaka duniani, fanya unalotaka, lakini wa ahsin kama ahsana Allahu alaik, fanya wema kama Mungu alivyokufanyia wema wewe. Hii imeeleweka vizuri? Inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwaghuri yoyote kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaghuri. Hiyo al yastighraqul jins. Sawa Ustaz Ramadhani? Uko umemwona huko ngajificha. Algharur al listighraqil jins, yoyote asitokee akakubabaisha kuhusiana na Mungu. Maana kuna watu wanakuja wana ulimi wa kukutoatoa nje ya njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa nyie maimamu akina Mursalina, asubuhi vingine umeamka, jioni huko vingine. Basi asitokee yoyote yoyote akakubabaisha. Hapa kuna maneno mengi sana. Kuna mtu anaweza akakubabaisha kwa maneno, lakini kuna mtu anaweza kubabaisha kwa muono. Kuna mwingine akakubabaisha kwa ilmu yako, yani ilmu yako ikawa sababu ya wewe kubabaika mbele ya huyo. Nafasi yako bwana, wewe kwa nafasi hiyo uliokuwepo hapa shekhe, tukifanya hivi mambo mazuri, mambo mazuri, kumbe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaghurrannakum billahi al-gharur. Lakini mkubwa aliyokusudiwa hapa shetani. Nani? Shetani yuko serious na kutughuri, na uwezi wewe sio mchezo. Ngoja angalia aya mbele, anasema inna shaitani, hakika lakum aduwwun, ni adui wenu tu, ni adui wenu, yani hana urafiki na nyinyi hata siku moja, ndio adui yenu. Ndio maana Mungu akatanguliza hiyo lakum. Ilikuwa anasema, alikuwa anaweza kusema inna shaitana aduwwun lakum, lakini kaleta takhsis. Sawa Sherama, siniache. Inna shaitana lakum aduwwun, shetani ni adui yenu tu, yani hana urafiki na nyinyi, hana hata siku moja. Fatakhidhuhu aduwa, na nyinyi basi mfanyeni, yani wewe kuwa makini, kwa sababu shetani katika viumbe wajanja wenye uwezo mkubwa, wenye ilmu nyingi, shetani ana ilmu nyingi kumshinda shehe wako yoyote unayemjua wewe. Si inajulikana? Si unawe shehe wako anajua sana ilmu, amshindi shetani. Fulani anajua ilmu yake ndogo tu, shetani ana ilmu nyingi sana, ama balagha, mantiki, bayani, badii, sijui nini na anatumia yote hayo akitaka kukupata, na hata siku moja hana mchezo na wewe, kwa sababu alimwambia Mwenyezi Mungu, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, la aqudanna lahum, la aqudanna kwa nini ataukid, la aqudanna, kisha lahum siratakal mustaqim, nitawazuia na dini yako iliyonyooka. Shetani kamwambia Mungu kwa kafu ya khitab, la aqudanna lahum sirataka, mbele ya Mungu anamwambia hawa nitawazuia njia yako, sio njia ya Mungu, njia hiyo almustaqim. Si wanasema kila siku ihdina sirata almustaqim kwa rasti. Shetani anasema wewe utoki rasti hapa Alafu mbele la uzayyinanna, na nitawapambia hii dunia wataiona tamu nzuri nzuri. Huyo sasa mtu wa mchezo mchezo, Ndio Mungu akasema vitu viwili tu. Cha kwanza, ukitaka kumshinda shetani sio ilmu wala sio ujanja wala sio ujabari wala kusema mimi hapa haji shetani. Kuwa na ikhlasi tu basi. Illa ibadaka almukhlasin, illa ibadaka, yani ikhlasi ndiyo njia pekee ya kumshinda shetani. Unajua ikhlasi? Ikhlasi ni kumtanguliza Mungu mbele katika kila chako. Kula kwako, kula kwa ajili ya Allah. Kuvaa kwako kwa ajili ya Allah. Kutoka kwako kwenda kazini kwa ajili ya Allah. Hata kukaa kwako hapa darasani kwa ajili ya Allah. Kufunga na kufuturu kwako kwa ajili ya nani? Yaani wewe ukimtanguliza Mungu mbele kwamba chochote ninachokifanya lillahi, shetani hana mkono. Lakini eti ilmu, eti mwenyewe mganga na uganga mimi, shetani mganga kuliko wewe. Yaani wewe ukianza tu Yasin, anaanza wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala, wewe utamweza. Ndio Mungu akasema fa imma yanzi'annaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Hicho cha pili. Cha pili ni kila siku wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaani hilo neno a'udhu billahi minash shaitani rajim usilichezee. Sawa? Usichezee a'udhu billahi. Yaani unaona neno dogo dogo tu. Kila siku a'udhu billahi minash shaitani iwemo. Tumeelewana? Mmeelewa vizuri? Wewe umesema mara ngapi hilo neno? Yaani hata ukitaka kuvaa kofia anza na a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka kutoka a'udhu, hiyo ndio inamshinda shetani. Inaeleweka vizuri? Ngoja niwape kisa kilichotokea wakati wa Mtume Muhammad. Kulikuwa na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yoyote atakayeweza kuswali nyuma yangu swala alfajiri kwa siku 40, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yatasamehewa makosa yake yote, na yeye na mimi tutaingia bega kwa bega peponi. Kuswali swala ya jamaa ya alfajiri siku ngapi? Mfululizo. Nani hapa kishafanikiwa hiyo? Pepo iko wazi, siku 40 tu jamaa bwana. Jafari, Jafari bwana, ushafungulia. Haya, tumsalie Mtume Muhammad. Jamaa siku 40, tumeelewana eh? Anaswali, si ndio imamu hapa? Siku 40. Kulikuwa na bwana mmoja kipofu pale Madina, kayasikia haya, akatoka siku ya kwanza, hana mtu wa kumkokota. Umeelewa? Ili apate siku ngapi? Shetani, kwa sababu ahadi yake la aqudanna lahum siratakal mustaqim, alipomwona mtwana yule ametoka anakwenda kule, alichokifanya akachimba mtaro karibu tu na nyumba yake. Mwanamume yule anatoka hatua chache, hana mtu wa kumkokota, ndumbwi kaingia mle, hakuvunjika, lakini kachafuka. Alichokifanya akarudi nyumbani, akakoga koga tena, akavaa nguo nyingine, anakwenda. Kufika pale tena kadumbukia. Hii njia mimi napita kila siku, leo nini? Lakini akajikokota, akarudi nyumbani, akabadilisha nguo, anakwenda. Mara ya tatu karibu yatumbukie, karibu, akasikia kuna mtu kamkamata kwa nyuma, kamzuia. Pole bwana, pole bwana, pole bwana. Vipi bwana? Bwana we, mimi napita hapa kila siku nikienda msikitini, lakini kuna mtwana mmoja akachimba, akaambia achana naye, huyo mtu hana akili huyo, pita hivi. Akamkokota mpaka msikitini. Bwana, huu hapa ndo msikiti wa Mtume Muhammad. Haya bwana, basi wewe ingia. Akaambia sikiliza ndugu yangu, yule kipofu anamwambia yule aliyomsaidia, tujuane sisi, Mungu anataka tufanyaje? Sasa mwenzangu, mbona umenisindikiza mpaka hapa na hakuna tena ku? Akaambia wewe ushafika, wewe endelea tu, Nijua mimi nakuhusu? Hapana, nikujue kaka. Kaambia bwana, mimi ukinijua utaogopa. Mimi nakueleza kweli, mimi ndio Ibilisi rajim bwana, ndio shetani. Shetani umenisaidia nisianguke. Kaambia wewe, mimi ndio nilochimba lile shimo, mimi ndio, lakini nimeona kwa namna ulivyo na ikhlasi yako, bora hata nisingechimba. Kivipi? Anasema siku ya kwanza ulivyoingia ukarudi nyumbani, ukaamua kuja tena msikitini, Mungu alikusamehe dhambi zako zote. Ulivyoingia mara ya pili ukarudi nyumbani ukaamua kuondoka, kile kitendo cha kuondoka kuja tena msikitini, Mungu akawasamehe ndugu zako wote. Sasa nimeona ukiingia mara tatu Mungu ataisamehe Madina yote. Mimi mpango huo siutaki, nenda kaswali. Huyo ndio shetani,
Amsaidii mtu kwenye
amsaidii, yani hana urafiki na wewe. Sometime unaweza kuwa uko hapa msikitini, kumbe shetani kakuleta leta ukosee wewe ujijui. Ndio Imam Busiri katika burda yake akasema, wakhalifi nafsa washaitana wa'si wa in huma mahadhaka nusha fatahim. Alafu kuna mtu anakuambia burda ya uongo, muongo wewe usiojua. Anasema ikhalifu nafsi yako, mkhalifu shetani. Tena chunguza sana nafsi yako na shetani, wakhalifu. Hata ikitokea siku moja unamwona shetani anakupa mawaidha, kuwa na mashakashaka, shetani leo ananiwaidhi. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hapa, fala yaghurrannakum billahi algharur, kisha akamweka wazi gharur mwenyewe, inna shaitana lakum aduun, huyo shetani huyo ni adui yenu tu, hana urafiki na nyinyi hata kidogo. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu, na nyinyi mfanyeni adui. Yani wewe hakikisha unamfanyia uadui kila siku shetani, na njia nyepesi kuwa mukhlisan lillah, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Yani na wenyewe wanakuambia al-ikhlasu sirrul falahi, al-ikhlasu yani kuwa na ikhlasi mtu ndio siri ya mafanikio. Kuwa na ikhlasi, yani wewe fanya kwa ajili ya Mungu tu, utafanikiwa katika mambo mengi sana. Sometimes jisahau hata wewe, fanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na ndipo walipofanikiwa waliotangulia. Siku moja alisikika Bibi Rabiatul Adawiya usiku anaswali, anamwambia Mwenyezi Mungu, we Mungu we, ikiwa mimi nasimama usiku naswali kwa kuogopa moto wa Jahannam, nini huko? Ikiwa ndo shetani ana mipango
angalia hiyo mashine yake ya pili, ya pili
Zima. Bibi Rabiatul Adawiya alisikika siku moja akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, ikiwa mimi nimesimama usiku na swali kwa sababu nataka pepo, usinitie peponi, au nimesimama usiku na swali kwa kuogopa moto, niingize motoni. Mimi na swali na kutaka wewe, sitaki pepo, siogopi moto, na kutaka wewe. Wenzetu hamjaelewa jumla hiyo. Wale hawakuwa na haja ya pepo kabisa, wala hawakuwa na haja nini, wala hawakuogopa moto, walimtaka Mwenyezi Mungu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hawataki chochote, wanataka fadhili za Mwenyezi Mungu basi na radhi zake. Sasa atajua mwenyewe akishawaridhia awaweke wapi, kama peponi au motoni. Wao walitaka fadhili, Radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaita sahaba zake wachangie jaishul usri, wakati ulikuwa mgumu sana, mgumu, na hapo hapo ikaja amri ya jihadi, lazima watu wachangie. Jamani, Uislamu unatakiwa kuchangiwa. Uislamu unatakiwa kuchangiwa na kila mmoja achangie kwa kiasi chake. Bahati mbaya sisi Waislamu wa sasa upande huu hatujaelewa. Tunajua tu kwamba Uislamu unachangiwa na matajiri. Mbona leo tabu? Hiyo unaiwasha Rashidi hapo. Izime kabisa. Bado haijazimwa hiyo. Mnaniumiza. Gonga. Kwa nini? Toa waya basi.
Unang'ang'ana si yako.
Haipigi.
Tayari haipigi huko haipigi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaitia watu wachangie jeshi, jaishul usri. Sawa sawa, wanaosoma sira wanaijua habari hiyo. Nikawa nimesikia kwamba Uislamu jamani unatakiwa kuchangiwa. Uislamu unatakiwa na uchangiaji wa Uislamu atoe kila mtu. Falyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq. Ndio Uislamu. Mwenye uwezo atoe kwa kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kwamba hana uwezo atoe kwa hicho kidogo alichompa Mungu. Hakuna kutochangia eti kwa sababu mimi maskini alipo. Juzi nilisema katika kongamano lile la kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwamba muda mfupi inshallah Dar es Salaam katika kila kata itakuwa na msikiti wake wa kata. Watu wengine walishtuka, Walidi unaahidi hayo itawezekana? Kwa nini yasiwezekane na nyie mpo? Nyie nyote mpo, kila mmoja katika nyie akitoa 500 500, mwenye kutoa 100 100, tutakuwa na kila kitu hapa mjini, kila kitu. Wallahi nakwambia misikiti kama hii ni midogo kabisa kwa umma tuliokuwa nao sisi. Hebu tizameni sisi wachache tuliokuwa humu msikiti cha ujaza, wangapi wako nje? Ni mpango mzuri, tuna uaminifu. Tukifanya hayo, alhamdulillah tufanye mambo makubwa. Tukielewa haya kwamba Uislamu unatakiwa uchangiwe na kila mtu, mwenye fedha achangie, maskini afanye. Ndio hivyo. Usikubali kwamba we haumo katika wachangiaji, we upo katika wachangiwa tu. Usikubali. Mtume Muhammad alivyoitisha watu walitoa vyao, walitoa vya kutoa, pamoja na umaskini na hali ngumu waliokuwa nayo. Rudi katika sira utaona hayo. Kulikuwa ukame, hakuna mtende wala mzabibu uliotoka, watu hawakupata mazao mwaka ule, wala ng'ombe na mbuzi na ngamia hawakutoa maziwa. Lakini Mtume alivyoitisha, basi mtu alijikung'uta alichokuwa nacho. Sayyidina Abubakar akatoa kubwa. Yeye akaenda nyumbani akaja na full document za maisha yake yote, akampa Mtume Muhammad. Baada ya kuwa walitangulia, Sayyidina Umar alitoa nusu, yeye akasema huyu hawezi kunishinda mimi. Sawa. Sayyidina Uthman alitoa robo, Umar akatoa nusu, yeye akamaliza vyote, akawa mweupe ana chochote. Ngumu hiyo. Hivi mimi naweza kuambia lete vitu vyote ukaleta dokumenti zako zote? Inawezekana? Umeona? Watu wakapiga kelele, wakasema huu mpango huyu Abubakari huyu wenyewe mmesahau mkwe wake Mtume huyu, mkwe wake huyu, huyu mwanawe si Aisha kaolewa na Mtume. Sasa hiyo mbinu tu kati ya upande huu ili achukulie huku. Maneno si maneno, maneno. Akajibu Mwenyezi Mungu kwamba wama lahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, illa ibtighaa, napataka hapo. Wama indahu min ni'matin, Wama li ahadin indahu, Allah jazakallah. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Alafu leo anatokea mtu anamtukana Abubakar, wewe bwana muogope Mungu, wewe bwana wewe. Aya hii inamhusu huyu bwana peke yake. Wama li ahadin inda Abi Bakar, manake wama li ahadin indahu, hakuna yoyote mbele ya Abubakari anayetegemea neema itakayolipwa eti kwa sababu mkewe mtoto wake kaolewa na Muhammad. La, huyu kafanya hivyo ibtighaa wajhi rabbihil a'la, kumtaka Mungu, sio kutaka pepo.
Nyie huko mswalieni Mtume.
Tumeelewana vizuri? Wenzetu walifanikiwa hivyo. Allahu akbar. Na sisi tujitahidi eh? Haya, tumalize. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani anawaita watu wake ili aingie nao motoni, awe ni katika kundi lake motoni. Mungu atukinge na hayo. Kisha Mungu akasema alladhina kafaru adhabun shadid, wale waliokufuru watakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Mungu atukinge na adhabu hiyo eh? Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao wameamini na wakafanya mambo mema, lahum magfiratun wa ajrun kabir. Sawa, watakuwa wana msamaha na malipo makubwa. Mungu anasema hao watakuwa na msamaha na malipo. Yeye Mungu mkubwa, alafu anasema malipo. Jamani, inna wa'da Allahi haqq, malipo makubwa kweli. Malipo liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, liyajziyahumullahu, yani Mungu afanye ile aljazau min jinsi al-amal. Aljazau maanake siku zote kazi inafanana na malipo, au malipo yanafanana na nini? Kwa Mungu kazi yako ndogo, malipo makubwa. Kazi yako ni kufunga tu siku 29 au siku, lakini malipo yake makubwa. Kuswali tu dakika 10 au 15, lakini malipo yako. Kutoa tu kumpa mtu 1000, lakini malipo na msamaha juu. Kwa nini umetangulizwa msamaha? Tayib, kwa sababu mwanadamu siku zote anakosea. Mwanadamu kukosea ndio ukamilifu wake, kupatia ndo mwanadamu kule kukosea kwake ndio ukamilifu wala usijidai. Kukosea kupo tu. Ukishakosea fanya jema, fanya tampuha, linafuta lile. Kufanya mema kunatakikana, sawa. Afaman zuyina lahu suu amali, hivi yule mtu ambaye kwamba amepambiwa uovu wa tendo lake. Yani kuna watu Mwenyezi Mungu anawataja hapa, yale mabaya yao shetani amewapambia wakaona ndio mazuri. Shetani hapa imekuja mughayyaru sigha, zuyina mabiniyu lil maf'ul, kwa sababu mpambaji anajulikana, naye ni nani? Ni shetani. Moja katika vitu vinavyopelekea hilo, waliosoma balagha wanajua nani aliompambia. Shetani huwa akawapambia watu yale mabaya wakayaona mazuri matamu, umwambia akaacha kulewa, yani raha yake kwe ndo raha yake, kama tulivyosema jana, raha yake kuroga watu. Yani akimwona mtu ana bonge la tende alomsababisha yeye, anaona raha kweli kweli, ambaye mimi kiboko, unaona shipa lile, mimi yule namchezea. Kaja mtu hapa ana bonge la tikiti, sasa mimi yule fa mchezo, simchezee mimi. Kuswali haswali, ndio kutoswali yeye ndo raha yake. Shetani ana kazi hiyo. Nakwambia shetani adui. Sawa sawa. Afaman zuyina lahu suu amali, hivi yule ambaye amepambiwa uovu wa tendo lake, faraahu hasanan, akaliona ni zuri, atafanana na mtu ambaye hakupambiwa? Jawabu la yastawiyani. Mungu atujalie katika wale ambao kwamba hatupambiwi na shetani matendo yetu maovu tukayaona mazuri. Fa inna Allaha yudhillu man yasha, Mwenyezi Mungu yeye humpoteza amtakaye, wa yahdi man yasha, na anamuongoza amtakaye. Tumuombe Mwenyezi Mungu hidayah, tumuombe Mwenyezi Mungu. Wenzetu maswahaba walifurahikia kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakamuomba Mwenyezi Mungu awathibitishe katika hilo.
Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka msikitini usiku, akawakuta maswahaba fulani wamejaa, akawauliza kitu gani kimeweka hapa? Wakaambia, ya Rasulullah, sisi tumekaa hapa kwa mambo haya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha, kwa kutuongoza kwa dini yake, tunamshukuru. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu, tuna haja zetu, tuna matatizo. Na cha tatu tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa sababu kakufanya wewe uwe mtume wetu. Mambo mangapi? Cha kwanza, nahmadullah ala ma manna bidini, ala ma manna alaina lidini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza kwa dini yake. Kwa leo sisi hicho kitu hata hatuna, hatumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi ni Waislamu. Tunachukulia poa, tunaona kitu cha kawaida tu. Tunaona kitu cha kawaida, si Muislamu bwana. Sema alhamdulillah. Ingekuwa saizi love love. Sema alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Sema sana maneno haya. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil islami famahma ibtaghaina li'izzata lighairihi adhallana Allah. Shukuru bwana kwa Muislamu, shukuru neema kubwa, hata kama sense tano una, lakini maadamu wewe kuwa ni Muislamu. Mimi juzi nimeona bwana, kuna watu sio Waislamu, ibada yao kukanyaga moto. Kukanyaga, umetandikwa moto mwingi kweli, alafu lazima upite pale ukanyage kanyage ndio unaswali. Kuna wengine dini yao haingii mpaka azamishwe kwenye maji dakika 5, achukuliwe apelekwe mtoni, aingizwe kichwa chake kwenye maji, karibu akufa, atolewe. Wewe unasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, rahisi. Sema alhamdulillah bwana, sema. Ingekuwa saizi ushakoga mara ngapi? Tena ndani huyo mtu ana nguvu shekhe, anakuchukua anaenda kukuzamisha mtoni, hujui kule kuna ruba, kuna mamba. Dini hiyo sio. Lakini dini yetu nyepesi tu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, imekwisha. Sawa. Bahati mbaya Uislamu wenyewe tumeuacha, hatuushukuru wala hatumshukuru Mungu, na Uislamu wenyewe hatuna habari nao, tunaishi tunavyotaka sisi. Kuna bwana mmoja ana maneno mimi nayapenda sana, anasema kunna ru'ata ghanamin, kunna ru'ata ghanamin fajaa alislamu fa asbahna ru'ata umami thumma tarakna hadha alislam fa asbahna ghanaman tar'ana alumamu. Anasema sisi tulikuwa wachunga mbuzi tu, tulikuwa wachunga lakini ukaja Uislamu tukawa wachunga watu. Umma wote duniani tunauchunga sisi Waislamu. Waislamu ulifikia hapo. Nyesi mnaangalia ile picha ile inaitwa nini? Sultani Ottomani, Yale ile historia ni ya kweli, sema mle kuna vitu vingi sivyo sivyo vinataka virekebishwe, lakini iko historia ya Ottoman Empire ni kweli kabisa, Daulatul Uthmaniya. Kaeni siku moja na Ramadhani huyu hapa ndugu yangu atawaeleza, au Rashidi naye hapa atawaeleza. Daulatul ilifanya kazi kubwa, ilitawala ulimwengu wote, ikawa hakuna mtu mwenye neno lolote juu ya Uislamu. Ilithibiti ile, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin la tahinu wala tahzan. Lakini anasema fatarakna hadha alislam, bahati mbaya tukaja kuuacha huu Uislamu, fa asbahna ghanaman, tukageuka sisi ndio mbuzi, tarana al-umam, watu wanatuchunga sisi, si ndio? Sasa hivi mendo sisi tunachungwa na vikia vyetu vidogo vidogo, huna kauli, huna chochote. Mwenyezi Mungu aturudishe kule. Afaman zuyina lahu suu amali faraahu hasanan fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, roho yako isitoke kwa kuwasikitikia hao watu, tena washapigwa muhuri. Maneno haya yote wanayoambiwa bado tu, basi usijiue, Usijiwe Muhammad. Hii inaonyesha huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa yeye wakati wote hamu yake sisi tuingie naye peponi, na watu waliopita. Inna Allaha alimun bima yasnaun, hakika Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi mno, bima yasnaun, kwa yale yote wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa dini yake, aifanye hii Qur'ani ndio chakula cha roho zetu, lakini dini yetu yake ndio vazi la maisha yetu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutr wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirna min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram satar, wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbil masabih al-ghuraf, alima sirri wa akhfa, mustajib da'awati, rabbi